Tunamuona Mungu alimruhusu Roho Mtakatifu aanze kuifanya kazi yake. Hebu pigie Bwana Yesu makofi. Jaribu unalolipitia ndugu yangu, amini kwamba hilo ni giza. Changamoto yoyote kwenye maisha, haijalishi uko na mume wako na mtoto wako, wewe na mtu mwenzio, amini kwamba hilo ni giza. Ni jambo moja pekee ambalo linaloweza kutusaidia kutuondoa katika hilo giza, ni kumtafuta Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye aliye na uwezo wa kubadilisha maisha ya watu wake, sio mchezo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Nimetaka nikuanzishie mwanzo. Huu ndio mwanzo wa Biblia. Huu ndio mwanzo wa Mungu kuanza kusema maneno yake matakatifu. Alisema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikaa likatulia juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nisomee kitabu changu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa pili, mstari wa tatu, mstari wa nne. Yohana Mtakatifu.
Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne.
Ndio.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Anza mstari wa pili.
Mstari wa pili.
Ndio.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu,
Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu, eh?
vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa huyo,
wala pasipo yeye
wala pasipo yeye akikufanyika chochote kilichofanyika.
hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Mstari wa nne.
Ndani yake
Ndani yake
ulimokuwamo uzima,
ulimokuwamo uzima, na ule uzima
na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
ulikuwa ni nuru ya watu. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu anaweka mbingu na nchi, Biblia inasema Roho Mtakatifu ndiye alianza kuleta mabadiliko, vitu vikaanza kueleweka. Anasema nuru ikaanza kupatikana mchana, giza ikaanza usiku. Anasema baadaye mimea ilionekana, samaki baharini walikaa, porini nyama wakatembea. Lengo lilikuwa kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye aliyeruhusu kufanya kazi yake. Roho Mtakatifu ndiye anayefanya mabadiliko kwenye maisha. Hakuna kitu kinachoweza kupiga hatua isipokuwa Roho Mtakatifu. Mathayo anasema huo mwanzo alikuwako ni nani? Ni yeye Roho Mtakatifu. Hebu nisikie vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Pigie Bwana Yesu makofi. Yohana naye anasema huyo mwanzo alikuwako ni Mungu. Kumbuka hapakuwa mwanadamu yeyote, alikuwa ni Mungu ndiye aliyekuwa anafanya hayo mambo. Sasa ikiwa kama Mungu alifanya mambo kuyatoa giza, wewe mwanadamu unakimbiliaje kwenda kwenye nuru bila kupitia changamoto? Bwana Yesu atuhurumie sana. Watu wanafikiria vitu vinakuja kuja kirahisi rahisi. Hapana, ni lazima ujue hivi vitu vimeumbwa kwa mfano wa giza, lakini yupo Mungu ninatakiwa kunyenyekea, aniachilie Roho Mtakatifu abadilishe huduma yangu, abadilishe uchumi wangu, abadilishe biashara yangu, aibadilishe familia yangu. Walikuwa ni walevi wakabadilishwa na Mungu, walikuwa ni wamalaya wakatoka kwenye malaya. Yupo Roho Mtakatifu ndiye anayefanya mabadiliko hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema vyote.